Welcome, Your Excellency. Ya mzuri sana. Karibu Lang'ata, karibu to Nakuru County, Lanet AHP. Yeah, we have the master planning is here on 10 acres, and we have 22, and there are 10 for social. There are two types. There are two types of blocks. Eh? One which is having the market and affordable, and the other one having the social. So the ones which are for social are these ones which are orange, and the ones which are purple are the ones for the market. And then we have the common facility where we have the school all the way from kindergarten all the way to the upper level. And then we also have the shop facilities whereby it is also bringing the economy to the people here, so that the people who are going to work here, to live here, they also work here. Then if I can go to the detail, we have this block A, which is having this unit 1 room, then there are also 2 room, then there are 3 room, each 10, 20, and 10. Then there is the affordable part, which is having studio, 2 bedroom, 3 bedroom. Then the total for one block is 111 units. Then there are 11. Okay. Okay, thanks. Then that's how it will happen. And we are using a different methodology of work, which is going to increase the speed, but it is not going to reduce the labor. Because at the end of the day, the purpose for this is to increase the labor. So we have this, and this is where you are going to lay the foundation block. It's not a stone. Yeah, this is the concept. The contractor who is working on this is called Modern Precast. He has done quite a number of the stadium, one in Homa Bay, Kamariny, then Embu, then Kirigiti, and Kericho. Quite a number. He has been delivering them with a very fast speed. Yeah, welcome.
Basi sasa Mheshimiwa Rais ataenda kwa kufungua kwa bamba, ikiwa ishara kwamba mjengo sasa tayari unaanza na uendelee. Teknolojia ambayo inatumika hapa ni ya precast, kumaanisha ya kwamba inatengenezwa in advance. Haya basi, makofi. Rais amefungua bamba. Lanet Affordable Housing Project is now officially started. Na sasa tutaenda kwa laying of the foundation cast, not a stone but a cast, ikionyesha teknolojia ambaye itatumika, ikiwa ya mawe ambaye tayari imetayarishwa, inakuja tu kuwekelewa. Lakini pia tumeelezewa haipunguzi wafanyikazi. Wafanyikazi bado wanafanya kazi kwa sababu affordable housing sio mambo tu na ujenzi, lakini pia ni kuboresha maisha ya wenyeji kwa kuongezea kazi. Kwa hivyo hii sasa ni laying of the foundation cast, not foundation stone but the foundation cast. Na tunaona pale Mheshimiwa Rais, tunajua ya kwamba ni mjenzi nambari 1. Kenya right now is a huge construction site. Manyumba yakijengwa kila mahali. Haya basi, imefika pale, kiendelea kuteremshwa. Makofi kwake Rais, ameifikisha na foundation cast sasa iko sambamba kabisa. Mjengo uendelee. Na labda atafanya ukaguzi kidogo aone ile cast kweli imeshika na iko sawa kabisa, iko sambamba.
Oh, yeah, we'll concrete. And then on the slab, we are going to use this one. So it is an issue of this, the whole of the wall will come as one. Then we put slab. So it will be, yeah, brick. It's here. We are doing them here. Yeah. And they are going to take a very short time.
Basi rais ameelezewa na akasema ya kwamba huo mjengo uendelee. Watu wa airport mko tayari? Mpo? Nauliza mpo? Mnataka kumsikia daktari mwenyewe? Mko tayari kumsikia daktari mwenyewe? Haya, wapi shangwe ya kumkaribisha upande huu? Hebu tumshangilie kwa furaha.
Aya, wananchi wa Pipeline hamjambo? Ndioni hamjambo? Nakuru hamjambo? Nakuru hoye! Basi nyinyi mnajua nimekuwa hapa Nakuru na tulikubaliana na nyinyi ya kwamba wakati tunapanga mambo ya Kenya, tunapanga mambo ya Nakuru, si ndio? Nani, wacha wananchi wakuja hapa karibu karibu, wacha wakuje, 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 wakuje. Kuna problem. These are ni watu wa Kenya, watu wazuri hawa. Sawa. So, si ndio jameni? Na tumekuja hapa kwa sababu tunasema ya kwamba Kenya sawa sawa, tunasema hivi, Kenya haiwezi kubadilishwa kwa matusi ama maneno matupu ama ukabila ama chuki. Kenya inabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo. Ni kweli jameni? Si ni kweli? Juzi mimi nimekuja hapa Nakuru na niko na mambo matano ya muhimu ya Nakuru County. Nilikuja juzi kwa sababu ya mambo ya masoko. Nakuru hii tunajenga soko 25 mpya kwa sababu tunataka wakulima wetu wapate mahali pazuri pa kuuza chakula na mazao yao, na wananchi vile vile, kina mama mboga wapate mahali pazuri pa kufanya biashara yao. Tunaelewana? Jambo la pili ni maneno hii ya program ya affordable housing. Hii program ya affordable housing inatusaidia mambo manne. Kwanza, inatupatia nafasi ya ajira ya vijana wa Kenya. Hawa vijana watakaofanya kazi katika mradi huu ni vijana zaidi ya 3,000 ikiwa imeanza kufanya kazi vizuri. Leo tumeanza saa hizi, si ndio? Hii kazi ndio inaanza, lakini nimemwambia contractor na yuko hapa ya kwamba sasa tunataka hii kazi ishike kasi. Tunataka kazi hii itembee haraka haraka.
Tunaelewana? Na kwa sababu tunataka vijana wa hapa, hii dunia yote ya Pipeline hapa, tunataka vijana wakuje hapa wafanye kazi, walipwe pesa, wajisimamie. Vijana hoye! Vijana hoye! Mimi nawauliza wangwana, nyinyi mko tayari kwa kazi ama mko tayari? Mko tayari? Huyu contractor nishamwambia tayari, watu hawatoki Nairobi, watu hawatoki Kisumu, watu hawatoki Eldoret, watu ni Wanakuru wanafanya kazi katika hii mradi. Nasikizeni, tunajenga nyumba 2,100 ya kwanza hapa, sawa sawa. Lakini katika mpango yetu hii kiwanja yote ekari karibu 600 tunapanga tujenge town mpya hapa Pipeline. Sikizeni, na hii manyumba tunajenga hapa, wale watafanya kazi ni vijana wa hapa. Hizi manyumba ni zenu watu wa hapa Pipeline na watu wa Nakuru. Hakuna watu wanatoka mahali pengine ya kuja kuishi hizi manyumba. Hii manyumba ni manyumba yenu. Nyinyi mko tayari? Mimi mko tayari? Tunataka wale wanaishi nyumba hakuna maji, nyumba hakuna stima, nyumba hakuna choo, hakuna sewage, hakuna barabara. Hizi manyumba hapa tutaweka barabara, tutaweka vifaa vyote, muishi ndani ya city. Nakuru hoye! Nakuru hoye! Jana vile vile juzi nilikuwa kule Elburgon. Sawa sawa. Tunajenga manyumba kama hii. Nyumba ambazo zinaendelea hizi Nakuru County ni nyumba 21,000. Tunahitaji vijana zaidi ya 50,000 wafanye kazi hii hapa Nakuru County. Nyinyi mnanielewa marafiki zangu? Mimi niliwaambia tutapanga ajira ya vijana. Na kupanga ajira haipangwi kwa mambo ya fitina, inapangwa kwa mipango kama hii ya affordable housing na markets na hostels na hiyo kazi ingine. Tunaelewana jameni? Jambo la pili, mimi nataka niwaambie ya kwamba wakati tunaunganisha stima hapa, nimeambiwa watu wa Ndioni hapa hawana stima, watu ya hapa wote wako na stima ni kidogo kidogo. Leo tumeanzisha mradi mkubwa ya kuunganisha stima watu wa Nakuru, manyumba 22,000, 22,500 households, na tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 2.6 ya kuzungusha stima Nakuru County, na tumekubaliana na wabunge wote, tumekubaliana na mbunge Martha hapa, tumekubaliana na mbunge Bwana Gikaria ya kwamba sehemu yote stima haijafika, tunataka kufikisha stima huko, tuondoe giza ndio shetani ahame. Ama namna gani? Si mnajua? Si mnajua shetani anapenda mahali iko giza? Si tuweke stima, tuongeze mwangaza, shetani awache kutusumbua. Ama namna gani Nakuru? Tuko pamoja? Vile vile leo nimefika hapa kwa sababu ya mambo ya mabarabara, si ndio? Ile barabara ambayo tulitengeneza ya kutoka hapa kwenda Elementaita mpaka ifike kule Mau Summit, ule contractor alikuwa anaitwa Nyoro, ametusumbua miaka nyingi. Sasa tumemfungia virago, amekubali, ameondoka. Sasa tunaweka contractor mpya atutengenezee hiyo barabara. Leo tena mimi naenda kuanzisha barabara ingine kutoka Jogoo kule hapa Gilgil, kutoka Jogoo kwenda Kiptangwanyi kwenda Tangitano mpaka ifike Canaan. Mimi nasikia hapa Nakuru mko na Canaan. Sasa hii Canaan yenu ni gani tena? Ni ile tulisoma kwa Biblia ama ni Canaan nyingine iko hapa? So hiyo barabara tunaenda kuanzisha leo, na barabara zingine nyingi ambazo tumekubaliana watu wa Nakuru. Hapa Nakuru katika mpango yetu tuko na shilingi bilioni 2.6 kujenga barabara 230 new kilometers of tarmac in Nakuru County. Na tushakubaliana na Governor Susan, tumekubaliana na wabunge wenu, kwa sababu Kenya itabadilishwa kwa mipango na miradi ya maendeleo kama hii ya barabara, ya stima, ya shule, ndio tuweze kwenda mbele sisi wote. Nakuru hoye! Nakuru hoye! Mbali na kujenga manyumba hapa, pia tunawajengea shule kutoka nursery school mpaka form 4 hapa. Nyinyi mnanielewa? Huyu contractor atajenga shule hapa kwa sababu tunataka watoto wa area hii na wale watu watakuwa watahamia hapa wapate mahali watoto wao watasoma. Tumekubaliana? Hii mradi ya awamu ya kwanza tumewapatia shilingi bilioni 5 ya kujenga hii mradi saa hizi. Alafu tutaongeza ingine bilioni 10 ya kuhakikisha kwamba hii area yote tunajenga barabara, tunajenga manyumba, tunajenga shule, tutajenga hospitali vile vile hapa. Na nishakubaliana na Susan hapa, tukijenga hospitali analete wadaktari, mimi nitampatia equipment. Jameni, watu wa Pipeline, mnasema tuendelee ama mnasema tusiendelee? Mnasema tuende mbele, tusiende mbele? Si namna hiyo? Vile vile mimi nataka niwaulize, kwa sababu tunataka tushirikiane pamoja, si ndio jameni? Vile vile mimi nimesema hii barabara kubwa ambayo inatoka Nairobi, nyinyi mnajua hii barabara sasa iko na msongamano mkubwa. Watu wengine wanalala barabarani, wale wanaenda Nakuru, wale wanaenda Eldoret, wale wanaenda Western, wale wanaenda Kisumu wanakwama hapa. Na ndio sababu hiyo tumesema hii barabara sasa tutapanua, badala ya leni 2 tutatengeneza leni 6 ndio itembee vizuri. Nyinyi mnanielewa? Kwani nyinyi mnafikiri ile barabara iko Ulaya, ile barabara leni 6, mnafikiri ilikuwekwa ama ilijengwa? Si ilijengwa? Na kama wale walijenga, nani alisema sisi hatuwezi kujenga? Si Kenya hii tunaweza kujenga? Na mimi nataka niwaambie, mimi naanza kujenga hiyo barabara next month. Mwezi ujao bwana. Hakuna mchezo. Next month. Tunaelewana? Tupanue hii barabara kutoka Nairobi ipite Nakuru, iende Mau Summit, igawane hapo moja iende Kericho, iende Kisumu, ingine iende Eldoret, iende mpaka Malaba kule Western Kenya. Tuunganishe na watu wa Uganda. Nyinyi mnanielewa watu wa Nakuru? Mnasema tuendelee na kupanga hiyo kazi? Tuendelee? Tuendelee? Mimi nataka niwaulize hivi. Mimi nataka kila mwananchi, nawaomba kila mwananchi, tunataka watoto wetu wasome. Ni makosa kwa mzazi kama mtoto haendi shule. Tumeweka pesa nyingi ya serikali kwa masomo ya watoto wa Kenya. Ndani ya miaka mitatu tumeajiri walimu 100,000. Tumejenga madarasa 23,000. Tunataka kila mtoto wa Kenya apate kusoma. Mimi nawauliza wazazi wote, kwa sababu tunajenga madarasa, kwa sababu tunaajiri walimu na tunatumia pesa nyingi ya serikali, hatutaki mtoto hata mmoja abaki nyumbani. Watoto wote waende shule, kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa. Mnanielewa jameni? Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Tumekubaliana jameni? Ya tatu, mimi nataka kila mmoja wetu hapa ajirejista kwa SHA. Tumesema maneno ya matibabu, mtu kwenda hospitalini. Zamani mtu anaenda hospitalini, bili inakuja 50,000, 100,000, 500,000, anauza ng'ombe, anauza mifugo, anauza shamba, anaingia umaskini. Sasa tumesema tunataka gharama ya hospitali ya Wakenya wote ilipwe na serikali ya Kenya. Wewe kama mwananchi, kazi yako ni kujiandikisha. Unajiandikisha kwa SHA, unasema mimi ni mama fulani, mimi ni mzee fulani, mimi ni kijana fulani. Kila mmoja wetu ajiandikishe, ndio tuwe na orodha kamili ya wananchi, ndio tuweze kupanga madawa, Tupange madaktari, tupange equipment, ndio tuhakikishe ya kwamba matibabu isiwe starehe ya matajiri, iwe ni haki ya kila Mkenya. Pipeline hoye! Mimi nawauliza nyinyi, mumejiandikisha kwa SHA ama mnaniangalia tu hivi? Mmejiandikisha? Hebu nione wala wamejiandikisha kwa mkono. Ala! Ala, kumbe mko chonjo hivyo? Eh? Nimeshangaa sana. Sasa hapa Nakuru County watu wamejiandikisha kwa SHA ni 960,000. Lakini bado watu milioni 1 hawajajiandikisha. Mwambie mwenzako kama hujajiandikisha Kenya. Hakuna jamii yoyote Kenya, hakuna watu wa dini yoyote watabaguliwa. Sisi wote ni ndugu moja, watu wa taifa moja, na tunataka tushirikiane kwa sababu umoja ni nguvu. Ama namna gani jameni? Munasema tushirikiane ama tutengane? Tushirikiane. Hebu nione wale wanasema tuungane jameni, tushirikiane. Basi mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika hapa. Sawa sawa. Na nyinyi ni wananchi wa Kenya, si ndio? Si nyinyi ndio mmetuchagua? Si mmechagua MCA? Si mmechagua mbunge? Seneta mmechagua? Rais mmechagua? Si nyinyi ndio mnajua vile mtafanya? Na mimi nataka niwaulize. Sawa sawa. Si kila mtu ako na kazi mmempatia? Si MCA atakuja aonyeshe kazi yake amefanya? Mbunge aonyeshe kazi yake amefanya? Gavana aonyeshe yake amefanya? Si mimi nitakuja nisimame hapa niwaonyeshe kazi nimefanya? Si nyinyi ndio mtaamua? Nyinyi, si kiongozi anapimwa na ile kazi amefanya? Kama mtu ni mtu ya pere pere pere, ana kazi, si huyo ni mtu wa kupelekwa nyumbani? Alafu ama mnasemaje? Ni kweli si kweli? Si kweli si kweli? Mimi nawaambia viongozi, watu wa Pipeline, mimi nawaambia viongozi wenzangu, hawa wananchi wako na akili, wanajua nini inaendelea. Sisi wote tuko na mtihani 2027. Wenye kusahihisha hiyo mtihani ni hawa wananchi, na kila mtu atasahihishiwa ile kazi amefanya. Kama hujajenga shule, kama hujajenga affordable housing, kama hujajenga soko, kama hujaunganisha stima, kama hujafanya chochote, kazi yako ni kusumbuliwa kidogo na mahakama. Kuna wakora walienda kotini wakasimamisha, lakini sasa kesi imeamuliwa wiki iliyopita. Sasa nyinyi mambo yenu iko sawa. Mi nawaambia, mimi tu nataka kujua kutoka kwenu, muko tayari kwenda kwa mashamba yenu? Muko tayari? Wale wanasema tuko tayari, nione kwa mkono. Bas, sasa nataka tupangane, si ndio? Muko tayari kwenda tarehe gani? Ati kesho? Kesho muko tayari? Ala, mutakusanya mali yenu lini? Leo? Munataka kesho? Haya basi. Kesho eh? Sasa sikizeni.
Kama mko tayari kesho, si mmeniambia mko tayari kesho, si ndio? Mimi nilikuwa nafikiri mtasema next month, hata sio next week, kesho. Bas, unajua sasa nyinyi ndio wadosi, sawa sawa. Kama mmesema mko tayari kesho, si ndio? Wewe bwana Gikaria, Gikaria yako wapi? Sasa huyu bwana Gikaria, sawa sawa, kuanzia kesho. Wapi county commissioner? County commissioner ako hapo, wewe kuja simama hapo. Huyu Gikaria akisaidiana na machifu wetu, akisaidiana na county government, huyu Susan yuko hapa na wale wengine wote. Kesho, si mmesema ni kesho? Si mmesema ni kesho? Sasa nimeambiwa hapa iko familia 900 ambao wako na mashamba yao kule Kisima na Donga Farm na Kisima Farm. Ni hivyo, Donga Farm na Kisima Farm, si ndio? Sasa kesho mujipange, fungeni virago yenu kila sawa sawa, tumekubaliana, kwa sababu mmehangaika hapa siku nyingi. Kesho sasa huyu Gikaria, gavana wetu pamoja na DCC wenu, kila familia, kwa hawa familia 900, kila familia nitapatia shilingi 20,000 wa kwenda kuanzisha maisha mahali mnaenda. Muko tayari? Muko tayari? Kwanza wacha nisikie tena. Ati mnasema muko tayari lini? Eh? Bado ni kesho? Bado ni kesho? Haya, mjipange. Kesho. Wewe bwana Gikaria. Sasa sikizeni. Si unajua hesabu ni kidogo. 20,000 kwa familia 900 ni shilingi milioni 18. Sasa nitapatia huyu muungwana. Kesho hapa wewe unashika 20,000 unaenda kwa shamba yako. Unashika 20,000 unaenda kwa shamba yako. Unachukua 20,000 unaenda kwa shamba yako. Tumekubaliana jameni? Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni. Tulisema tutawasaidia kurudi kwenda kwa mashamba yenu. Sasa kesho ndio ile siku. Sawa sawa? Basi na mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika hapa kwenu. Asante kwa kutukaribisha. Tujenge taifa letu la Kenya. Mambo ya siasa tutakutana na wale wako kwa kiwanja tarehe ya 2027. Watakuja waseme porojo yao, sisi tutasema kazi yetu. Sawa sawa. Wacha nimkaribishe naibu wa rais. Niko na muungwana hapa.
Pipeline hoye! Pipeline hoye! Rais Ruto amefika hapa leo, ametatua ile shida ambayo tumekuwa nayo hapa ya IDP. Amelipa deni. Rais Ruto ni fire si fire. Ni fire si fire. Kitu ya pama. Jambo la tatu, Rais Ruto amefika hapa kutufungulia barabara zetu ambazo zimekwama, na moja ya barabara ambazo ziko tayari kuanzishwa ni barabara ambayo itapanuliwa ya kuunganisha Nairobi kupitia Rironi, kupitia Nakuru kwenda Mau Summit mpaka Malaba. Rais Ruto ni fire si fire, ni noma si noma, aendelee asiendelee?
Wacha nione wale wanasema endelee, endelee. Jambo la pili na la mwisho, ili hiyo kazi iendelee, ili Rais Ruto aendelee kufanya kazi, anafanya kazi na viongozi wa Nakuru, anafanya kazi na Susan Kihika, aendelee asiendelee? Anafanya kazi na Gikaria, aendelee asiendelee? Anafanya kazi na wabunge wetu Liza Chelule, Mheshimiwa Mrembo wa Bahati, Mheshimiwa Martha Wangari wa Gilgil. Rais Ruto aendelee asiendelee? Hao viongozi wetu ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha nione watu ya two term kwa sababu ya kazi. Asante sana, Mungu awabariki.
Niko hapa na waziri wangu wa mambo ya ardhi. Si mnajua huyu waziri Alice Wahome? Sasa yeye atashirikiana na hawa viongozi wa Nakuru. Kesho ndio mashamba yenu, muende muishi kwenye mashamba yenu mkiwa na hati miliki, kila mtu anakuwa anajua shamba yake. Tumekubaliana? Sasa huyu Mheshimiwa Alice Wahome atakuwa hapa na wizara yake, county government wakuwe hapa, provincial administration wakuwe hapa, Bwana Gikaria na mama Martha Wangari wakuwe hapa, ndio tuweze kusonga mbele pamoja. Tumekubaliana jameni?
Nimesema Rais Ruto ni fire si fire. Nakuru ni noma si noma. Nataka nimwambie kesho vile rais ameamua na ametuamurisha ni nyinyi na sisi. Kwa hivyo nitakuwa ground kwa ground. Lakini naona mko na simu, kila mtu hapa mko na simu, naona mnapiga picha nini, na hii ni smartphone, si ndio? Lazima mukubali kuingia kwa mfumo yetu ya Boma Yangu, si ndio? Msije tu mnaangalia mapicha ingine hapo fani fani. Ni **832#. Semeni hivyo *83. Ingia hapo uchukue mboma yangu, mboma safi, sawa sawa.
Niko hapa na gavana wetu Susan Kihika.
Pipeline hamjambo. Sasa sikizeni, sikizeni. Sasa kama kuna mtu amefurahi leo on top of Mheshimiwa Gikaria ni mimi pia, kwa sababu hii maneno ya IDC, IDP imekuwa shida sana miaka mingi. Si Mheshimiwa President amekanyanga hapa leo na ametatua hiyo maneno. Hata nimesikia mkimwambia aliposema mtakuwa ready when, mkasema hata saa hizi mko ready. Kwa hivyo naona kesho maneno itakuwa sawa. Kwa hivyo wacha niwaulize tu watu wa Pipeline. Haya, tuko hapa kwa ground yenye mnaona affordable housing inafanyika, si ndio hiyo? Watu wengi wanapata kazi hapa, si ndio hiyo? Juzi hapa a few months ago tulikuwa na nyinyi pale Mzee Wanyama, na tutaanza tena ili soko itengenezwe, si ndio hiyo? Na hii manyumba inafanyika kila kona ya hii kaunti. Sasa Mheshimiwa President William Ruto na deputy wake wamekuja hapa wamesolve maneno ya IDP. Kweli si tulikuwa tumeambiwa akiingia kwa kiti hii kazi haitafanyika? Amefanya hajafanya? Sasa si ni kumshikilia ili maendeleo iendelee? Pipeline harambee! Sijasikia, nataka asikie. Harambee! Kwa hivyo tusisikie fitina na mtu hana kazi anatufanyia, si ndio hiyo? Na hata mimi kama your governor na waomba muendelee kunishikilia, tuendelee kufanya kazi pamoja na Mheshimiwa William Ruto. Mabarabara tumesema tutaenda tutazifanya, maji tutaleta, hospitali tutaleta, shule tutaleta, manyumba, masoko, si hata governor ni tutam. Harambee! Bas.
Haya, niko na ndugu yangu Lee Kinyanjui. Mnajua huyu Lee Kinyanjui anawasalimia sasa hivi, ndio? Awasalimie.
Nakuru oye! Pipeline oye! Na rais, Asanti. Muriega andũ a Pipeline, muriega rĩngĩ. Nataka kuchukua nafasi hii Rais, kwanza kusema hawa watu wa Pipeline tumetoka mbali nao. Ni mraririkana, si ndio? Na ombi yao katika hii miaka yote ilikuwa waweze kupata makao, na sasa siku ya leo umekuja kuwapatia hiyo jibu, si ni kweli? Mumefurahi? Ni mwakena? Ni mwakena? Na mumesikia kwamba kuna hii nyumba zinajengwa hapa, vijana karibu 100 wataajiriwa hapa. Kuna barabara kubwa ambayo inatoka Nairobi kwenda mpaka Mau Summit. Wale vijana tumefundisha driving, plant operator, watapata kazi wapi? Hiyo ni kazi mzuri ama si mzuri? Fire ama si fire? Fire si fire? God bless you.
Haya, niko na ndugu yangu hapa, dada yangu Martha Wangare.
Asante, asante, asante. Watu wa Ndioni, watu wa ghorofa, watu wa Canaan, watu wa workers, watu wa teachers, Pipeline yote. Nifanyieni hivyo mkono, nifanyieni hivyo mkono. Asante, Your Excellency, eneo hili geographically liko Gilgil, ingawa tumepakana na East na tunafanya kazi pamoja. Wakati wa campaign tulifika hapa na tukapeana promises ambazo umefanya one touch leo, Your Excellency. Kupata makao is the most important thing ya wakaaji wetu wa CIDP, inaitwa Canaan, si ndio? Your Excellency, kuna watu wa workers pia, kuna makesi kidogo na najua pia hiyo nimekunong'onezea na tutaendelea kuishughulikia pia wao wakuwe wako sawa. Your Excellency, hii project imekuja hapa is a new city. Hapa tutahitaji hata chifu mpya, hata MCA mzima anaweza toka hapa vile kunaendelea, sababu itakuwa kijiji mzima. Your Excellency, ukiangalia hawa wanafanya kazi hapa, wengi ni akina mama pia. Wamama wamevalia reflectors na wanapata kazi hapa kwa hii mjengo. Ile kitu tutapangana, Your Excellency, ndio kila mtu apate nafasi. Wengine wanapata wiki moja, tunaenda tukileta wa kijiji ingine pia wanapata nafasi ya kupata kazi hapa. Ndio kila siku hao watu 200 ama 3 wanapata nafasi. Your Excellency, area hii haikuwa na watu wengi, lakini saa hii imejaa Ndioni na makao mengine. Stima ikija hapa pia wao wapatiwe kakitu. Tondu ona wa muhaka nĩekaga atĩa? Nĩ akĩragĩrio, ĩtiguo? Mumefurahi kuona rais? Mumefurahi kuona fire si fire? Kwa macho mtasimama na wao. Hebu nione kwa mkono nduru ya rais, nione nduru ya rais. Asante sana, Your Excellency.
Haya, wacha Lisa wasalimie tu tena jambo.
Asante, asante Rais. Pipeline oye! Chamuge. Morega. Nimeshukuru, nataka kuchukua hii nafasi ya leo kushukuru Rais kufika hapa. Mumefurahi? Nikisema harambee, si mnajua chenye inafuata. Lakini kabla sijasema hivyo, nawapongeza kina mama, kongole kina mama, endeleeni hivyo, kongole sana. Nimefurahi sana na nimewapongeza sana wananchi wa Pipeline. Ati mtahama lini? Mtahama lini? Harambee! Harambee! Rais wetu harambee! Na Chelule je?
Haya, tuko hapa na Njoki, mrembo na kazi wa kutoka Bahati.
Haya, Pipeline mko? Pipeline mko? He, mmejitokezea kweli kweli. Maneno hapa Pipeline ni ngapi? Maneno ni Nambwe, mko na nyumba, mumefurahia, mko na ajira. Maneno ya rais ni asanteni.
Basi, watu wa Pipeline. Si unajua mimi naenda sasa kwa mambo ya barabara, si ndio? Sasa ngojea, ngojea. Sasa sikizeni. Huyu Martha Wangare si ni mjumbe wenu? Lakini mimi naenda na yeye kule Kiptangwanyi mahali tunaenda kutengeneza barabara. Sawa sawa. Lakini sasa wewe Gikaria, kwa sababu wewe ni mtu ambaye huendi na mimi. Sasa.
Niwaulize,